Kuna kama ideas out there ama lengo kwamba tuwe na mjumuiko wa kisiasa.
Mm.
Mr. Museveni anapenda kutumia neno federation.
Mm.
Unafikiri tunaweza tuka achieve, na kama tukiweza kuachieve hiyo, tuna federation ya aina gani like USA, Nigeria au India?
Mm.
Sisi kwa pale East Africa kama tukiungana, ungependa kuona mfumo gani utakuwa mzuri kwetu?
Mm. Okay. Pengine kabla hujafika huko mwisho huko unarudi tu labda niseme kidogo kilichotokea ni nini.
Mm. Mm.
Kwa maamuzi yale yamefanywa na 1999 ndipo tulipoanzia kwa maana ya kuweka mkataba wale viongozi wa nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa sababu wakati ule Rwanda walikuwa bado, nadhani na Burundi walikuwa bado, lakini baadaye walikuja wakaingia mle.
Mm. Mm.
Sasa ndani ya mkataba ule ndio tulikubaliana kwamba ni vizuri katika kufikia shirikisho hilo la kisiasa twende hatua moja baada ya nyingine, sababu hiyo ndio itatusaidia kuondoa vikwazo na maeneo ambayo mkikimbizana hovyo hovyo baadaye anaweza kuja kuwaletea matatizo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tukasema basi tuanze kwanza na eneo la kwanza. Kwa hiyo tulianza na eneo la kwanza mwaka 2000, ile nafikiri ilikuwa ni Customs Union.
Mm.
Okay. Ndio tulianza nayo. Tukatoka pale tukaja sasa tumeingia hivi majuzi, actually Julai tu mwaka jana ndio tukaingia kwenye common market, soko la pamoja lile. Ile ilikuwa ni forodha, sasa soko la pamoja. Sasa kwenye soko la pamoja hapa kuna mambo ambayo inabidi myazungumze muone yatakavyotekelezwa.
Mm.
Nataka tufanyeje soko hilo la pamoja, maana yake nini? Maana ile ya kwanza customs forodha ilikuwa ni kuondoa vikwazo vile ili tuwezeshe biashara kutoka upande mmoja kwenda wa pili na nini na nini, alafu tuone mambo yatakavyo. Kwa hiyo hatua hii ya pili nayo kwa hiyo vikwazo vile vyote, ndio maana tukasema katika kila eneo tutazungumza kwa kutumia protocol. Mkielewana, kifika mwisho mna sign.
Mm.
Hatua tumeimaliza, ndio tumeimaliza. Mkitoka pale mje sasa kwenye hii tunaita sarafu ya pamoja. Okay. Tuunganishe sasa sarafu zetu iwe hii moja.
Moja.
Na penye hapo kuna mambo ya kuzungumza mengi tu. Maana sasa sarafu zenu zinatofautiana.
Mm.
Ukienda Uganda thamani yake ukilinganisha na hela ya Tanzania, ukilinganisha na ya Kenya, haya sarafu moja maana yake nini? Kwa lazima mfike mahali muelewane, muone ni nini kitafanyika. Mkiamaliza sasa nendeni mkazungumze shirikisho sasa hilo la kisiasa kama hatua ya mwisho. Kwa mimi nadhani bado ni jambo la busara kwenda hatua moja baada ya nyingine, kwa sababu hizi ni nchi tano tofauti zenye historia tofauti, zenye makundi ya watu tofauti kabisa kabisa.
Mm.
Kwa kama mnataka mjenge shirikisho zuri la kisiasa, ni lazima chokochoko, maeneo yenye matatizo yote muhakikishe katika hatua zile nne za mwanzo mmezimaliza. Halafu mnakwenda kwenye shirikisho lile, maana kule ni utawala tu. Sasa shirikisho nalo itabidi watu waliamue mnataka shirikisho la namna gani. Okay. Mnaweza mkaamua kwamba sasa shirikisho maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtabaki na serikali zenu kama kawaida, lakini tutakuwa na serikali ya inayotuunganisha pale katika mfumo wa shirikisho. Na hapo pale lazima mkubaliane. Hilo shirikisho maana yake nini? Mnachangiaje kwenye shirikisho? Itakuwaje kwenye serikali zetu tutakapokuwa tunaendesha huko? Uongozi unakuwaje kati ya shirikisho na sisi? Upatikanaji wao utakuwaje? Kwa hiyo kuna mambo mengi tu pale ambapo inabidi yaangaliwe ili tuweze kuona kwamba tukiingia hatua ya shirikisho lisiwe tena shirikisho ambapo baada ya mwaka mmoja mnakorofishana alafu mnaachana. Hapana.
Mnaachana ya.
Ningependa safari hii tukifikisha mwisho, na mimi nasema brother, katika hili ni bora hata mkachukua muda mrefu. Kwani Waingereza mbona hawajaingia kwenye ile currency yao ya EU? Inaita mpaka leo.
Mpaka leo ya, ndio hiyo hiyo mpaka leo ya.
Au Switzerland wameshaingia kule, na wenyewe bado wanasema tupeni muda tunaliangalia.
Eh, ya, ya.
Okay?
Sasa.
Sababu kabla mjafikia pale kwenye kilele cha kisiasa, ni vizuri haya mambo mengine yote mkayaelewa, na hasa wananchi wenu mnaowaongoza waweze kujua nini hasa kinakwenda kufanyika pale na wao watanufaika vipi kama wadau. Kwa hiyo linahitaji muda, linahitaji kuelewana vizuri, na mimi nasema si jambo la kwenda haraka haraka, hapana, ni vizuri likafanyika vizuri Kiutaratibu, hatua kwa hatua, ndio itatuletea manufaa zaidi katika jambo hili.
Alright. Mpaka hapo tufikie nchi yetu tuna amani ya kujivunia, lakini kama alivyosema, uhaba wa chakula duniani, maradhi, ujasusi, mipasuko ya kiuchumi, mabadiliko ya kisiasa, unadhani tuko salama?
Ndio. Usalama hapa una sura nyingi kidogo, lakini mimi niseme tu kwamba yako mambo mawili makubwa.
Mm. Mm.
Okay. Ndani ya nchi pale tunachohitaji sisi kwanza ni maelewano miongoni mwa Watanzania.
Ndio. Mm.
Okay. Ushirikiano miongoni mwetu, umoja miongoni mwetu, ili tuweze kuwa na uhakika kwamba tunakwenda kule ambako tunataka tufike.
Mm. Mm.
Okay. Tukilitekeleza hili litatupa nguvu sana sisi ya kuweza kufanya hata mambo mengine nje ya nchi yetu.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa nje tunachokiangalia zaidi ni kwa maana ya kwamba je, mnaishi je na majirani zenu?
Mm.
Okay. Kenya, Uganda, Kongo, Rwanda, Malawi, huku mipaka yenu iko salama? Kuna maeneo ambayo mnaona kidogo ya matobotobo hivi yanaweza kawaletea baadaye hali hatarishi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo usalama kwa maana hiyo na yenyewe ni lazima tuliangalie, kwa maana ndio maana kwa kweli hii sisi jumuiya ya Afrika Mashariki mimi binafsi inanipa faraja sana, kwa sababu kwanza inatutengenezea mazingira ya kiusalama. Okay, kwamba mkisha kuwa ni watu wa nani moja, hilo kundi moja, hakuna sababu hasa ya kufarakana. Mnaweza mkakaa mkazungumza na hicho kilichokuwa kiwe chokochoko kinaweza kikazungumzwa na kikaisha. Kwa hiyo ni vizuri tukaliendeleza hilo eneo vizuri sana. Kwa maeneo mengine haya, ndio maana bado nadhani SADC ni vizuri tukaendelea nayo, kwa sababu nayo kuna nchi huku zinazo Zambia, na Malawi, na Mozambiki na nini.
Mozambiki,
Kwa hiyo nalo hili kundi hili nalo ni vizuri tukalilea, kwa sababu na lenyewe linatupa faraja kwa upande wa amani katika taifa letu. Lakini nadhani kubwa ni hapa ndani.
Mm.
Hapa ndani ambako ndio nadhani amani ni muhimu zaidi. Sasa amani pale mnaweza mkaiona kwa maana kwamba lazima serikali na Watanzania kwa ujumla wote lazima tuendelee kwa kasi kubwa zaidi kuona ni namna gani tutatatua kero kubwa zinazogusa Watanzania.
Mm.
Na swala hili la umaskini lisipokabiliwa vizuri ni kichocheo kizuri sana cha vurugu ndani ya nchi.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima wote tulidhamirie hili jambo, tuhakikishe tunahakikisha kabisa kwamba Watanzania tunawasaidia kwa kadri tutakavyoweza, wakiweza kupata mambo yao ya msingi, wakapata maisha bora, hawana sababu ya kusema watakaa wanapiga kelele na kulumbana, tafuta vurugu na vyanzo vya kusema labda tu, hakuna sababu.
Mm.
Lakini ukiona hivi mtu akiwa na njaa tabu, mambo hayaendi pale, usitegemee kwamba kutakuwa na amani.
Yeah.
Kwa mimi kwangu nadhani amani ya ndani ni ya msingi zaidi, na kwa upande wa serikali nadhani ndio changamoto kubwa sana. Lazima tuhakikishe tunakuja na sera, tunakuwa na mikakati thabiti itakayosaidia kumuinua Mtanzania ili aweze kufika mahali na kusema sasa wazee tunadhani tulikuwa tunalia na hili, sasa tumelipata, sisi hatuna ugomvi na nyinyi. Na hilo ni jukumu kwa chama chochote, iwe ni CCM, iwe Chadema, iwe CUF, whoever atakayekuja madarakani.
Nini mitihani yetu ya karne ya 21 hasa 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 kama nchi na serikali?
Pande moja linawiana na hicho nilichomalizia kusema.
Ulichomaliza ya.
Kwa sababu kwangu mimi karne ya 21 kwa Tanzania, Tanzania ambayo ni miongoni mwa watu duniani wale wanaosema bilioni 1 wale maskini kabisa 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 kabisa, yaani wanaishi below poverty line, wako kwenye kundi hilo. Changamoto kubwa kabisa naiona mimi ni lazima tutoke kwenye kile kikundi, lazima. Sasa bahati nzuri katika awamu hizi mbili tatu hapa kazi nzuri imefanyika, angalau kwenye uchumi huu mpana tumefanya kazi nzuri sana, macroeconomics zetu safi, naelekea kuzuri, na ndio maana sasa unaona jitihada tulioifanya hivi sasa, maana unaona uchumi wetu unakuwa vizuri tu, asilimia 6.7 tunaelekea kwenye 7 huko, ambayo ndio kwa kweli pamoja na mtikisiko wote wa kiuchumi uliojitokeza, lakini sisi tumebaki stable kiasi cha kuridhisha kabisa na wote wanafarijika.
Mm. Mm.
Lakini Unachokiona pale ni nini? Ni kwamba pamoja na matokeo hayo mazuri, bado huku chini tuko chini. Sasa lazima efforts hapa katikati zifanyike kubwa za namna ya kutambua maeneo yale ambayo yatakuwa sasa na athari chanya, positive,
Ndio. Chanya. Chanya sasa.
chanya kwa Mtanzania wa kawaida aliyopo pale chini. Sasa mimi kwangu kilishafika hapo, nasema ninachokiwaza haraka haraka nirudi kwako. Kwanza tuhakikishe tuna uwezo mkubwa zaidi wa umeme ili iwe ni chachu katika uanzishwaji wa viwanda vingi zaidi vitakavyokuwa kwa sehemu kubwa ni vile vinavyotokana na uzalishaji wa mazao yanayotokana na wakulima na wafugaji na wengine wengine, ili tuweze kuwainua haraka, lakini upande ule tuweze kupata fursa ya ajira kwa upande wa vijana wetu, upande mwingine, lakini vile vile itakuwa ndio namna nyingine nzuri zaidi ya kuendelea kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa mimi swala la umaskini naliona kama ni tatizo kubwa sana.
Umaskini tokea tumepata uhuru ni moja tulikuwa tunapigania ujinga, maradhi na umaskini. Hii vita unafikiri bado tunashinda au bado ngumu?
Hapana, mimi naona tunakwenda nayo vizuri, kwa maana hatujashinda, lakini kwa mipango ninavyoiona sasa na juhudi ambazo nimeziona hapo katikati, unaona kabisa tunaelekea kuzuri. Okay? Elimu kwa mfano. Elimu, wakati wa Mwalimu alikazana sana na kujihakikishia kwamba universal primary education inapewa nafasi kubwa. Okay? Kwa hiyo mpaka darasa la 7 watu tufike. Lakini tulipo darasa la 7 nalo unaona halitoshi. Okay? Kwa hiyo hapa katikati kaonekana tumepiga kelele sasa tumejikuta kabisa, maana sasa hivi sisi enrollment yetu kwa watoto wanaotakiwa kwenda shule kuanzisha darasa la kwanza maeneo mengine ni 100%. Lakini on the average ni 97. 97%, which is very high, which is very good. Okay? Na actually hiki ndio kilifanya tulipokwenda New York tukapata tuzo Tanzania kwenye eneo hili.
Tuzo.
Sasa ukishafanya hili, matokeo yake sasa kwenye elimu ya sekondari na yenyewe inaleta mtazamo mpya. Ndio maana umeona sasa ikabidi serikali ifanye uamuzi wa jamani, tumezua kesi huku sasa watoto wengi sana wanakwenda darasa la 7 wanamaliza, na wako wanaoshinda mtihani wengi sasa kuliko ilivyokuwa siku za nyuma. Lazima tuingie kwenye hatua ya pili. Ndio tukaja sasa na ile ndoto kubwa, very ambitious program ile, elimu ya sekondari kila kata. Sasa of course sasa hivi kila kata karibu kuna shule ya sekondari. Lakini changamoto zake kubwa, kwa sababu tumefika pale lakini hatuna walimu wa kutosha, hatuna maabara za kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo wanasayansi mle tabu kidogo. Haya, ukiingia pale utakuta nyumba za walimu nazo hazitoshi, walimu wenyewe, my God. Sasa tunafanya ndio changamoto inayotokana na maamuzi yanayoleta maendeleo. Kwa hiyo sasa tumeona sasa tumehangaika sasa kuanzia UDOM pale chuo kikuu cha Dodoma kile, ni katika jitihada hizo za kukabiliana na tatizo la walimu. Kwa hiyo pale tutakuwa na wanafunzi 40,000 wanamaliza kila mwaka baada ya miaka miwili mitatu. 20,000 ni walimu kwenye fani ya sayansi na arts. Maeneo mengine ndio tabaki na ile idadi nyingine. Kwa hiyo 20,000 ukachukua na vyuo vingine vyote vikuu tulivyo navyo, tunadhani kabisa ndani ya miaka hii mitano ijayo tatizo huenda litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa upande mwingine tumekubali vile vile kwamba tunao changamoto jamani ya produce wanasayansi vile vile. Kwa hiyo sasa ndio maana umeona sasa tumerudi nyuma, tunataka sasa kujikita katika ujenzi wa maabara nchini kwa nguvu, hata kama walimu sasa hivi hawatoshi, lakini maabara zianze kujengwa, kwa sababu wanafunzi wachache waliopo na walimu wachache waliopo waanze angalau waone sehemu za kufanyia kazi. Kwa hilo nalo nadhani tutakwenda nalo, lakini kubali vile vile sasa tuboreshe mazingira ya walimu, hasa nyumba vijijini kule, na lenyewe tunakwenda nalo. Kwa hiyo mimi naanza kuona mwelekeo kwa upande huu wa elimu tunakuelekea ni kuzuri, kuna tufungulia mwanga mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa siku za nyuma, na hiyo ndio inakuwa na spillover effect kwenye sekta ya afya vile vile. Sababu sasa manesi kule wachache, lakini tutawapata. Madaktari wachache, lakini sasa tutawapata. Na sasa kama unavyojua kila kata, karibu kila kata tuna kituo cha afya na demand yake ni kubwa.
Yeah.
Sasa tunakwenda kwenye vijiji, tunataka kila kijiji tuwe na zahanati na demand yake kubwa. Kwa hiyo suluhu ni hii elimu, kukuza elimu kwa kadri tutakavyoweza. Kwa mimi nadhani tu elimu, maradhi unayaona Ukishakuwa na walimu, ukishakuwa na vitendea kazi vya kutosha na nini, hata maradhi yenyewe kuyadhibiti na kwa kidogo rahisi. Ndio maana unaona pamoja na mengine yote wanayoyasema, lakini unaona kabisa kwamba sisi angalau tumejitahidi hata kwa kuzingatia malengo ya milenia yale, Millennium Development Goals, hata kwenye vizazi, vifo vya kina mama, vizazi vya watoto wadogo chini ya mwaka mmoja, chini ya miaka 5, tumepiga hatua kidogo. Kasheshe bado iko kwenye vifo vya kina mama hapa. Lakini na lenyewe tunakwenda nalo, unaona kidogo kwa sera tunavyokwenda nazo, na lenyewe tunaamini kabisa mpaka 2015 pale tutakuwa tumemake some improvement. Tunaweza kuwa hatujafika mwisho, lakini tutakuwa tumemake a bit of some improvement on this one. Mimi nadhani tunakwenda vizuri.
All right. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali langu la mwisho kabisa siku ya leo.
La mwisho kabisa kabisa.
La kabisa kabisa. Okay, moja kabla ya mwisho. So, na kuchimba tena. Kama wewe Mtanzania sasa hivi, Mungu akitujalia tukutane tena miaka 50 iliyopita tumekaa hapa, ungependa uione Tanzania ikoje that time?
There. Oh my God. Of course, in reality halitawezekana, lakini najua Tanzania watakuwepo. No, mimi nadhani kikubwa ninachokiona mimi miaka 50 ijayo. Kwanza faraja moja ambayo naipata sasa hivi, Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 sasa kati ya nchi hizi zinazoendelea ambazo tumewekwa katika kundi la nchi ambazo zinakuwa kwa kasi sana kiuchumi, na wanatutazama kwamba ndani ya kipindi kifupi kijacho 10 to 15 years wanadhani tutakuwa tumepanda daraja na kwenda kwenye kundi la kati. Sasa hii no, wanaita middle income countries.
From third world to second world. Au middle income country, okay.
Sasa hii bahati nzuri hatujisemi sisi, wao wanaotuangalia ndio wanalisema hivi. Wameona jitihada za ndani, wameona uchumi wetu tunavyoudhibiti na kasi zetu za namna ya kuboresha shughuli za maendeleo, wameproject hivyo kwamba Tanzania ni moja, na katika Afrika nadhani nchi nne tu tuliowekwa kwenye kundi hilo. Okay. Tanzania, nafikiri Ghana, Mozambique nadhani na nchi nyingi na Senegal au Sierra Leone? Senegal. Yeah, 4 countries.
That's good. That's very good.
Yeah. Na mimi niko optimistic kabisa kwamba kama tutakwenda peacefully bila matatizo makubwa, tukadrive haya mawazo ambayo nayaona yako pale yanajengwa jengwa vizuri, brother, tungekutana 50 years later wala tusingekuwa tunazungumza middle income country, hapana.
Tushafika.
Tutakuwa tunazungumza nchi ambayo imekwenda mbele zaidi. The determination is very high.
Sawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nao linakuja swali langu la mwisho, hili la mwisho for you. Una support Simba Yanga? Au sio mpenzi wa mpira?
Mimi bahati nzuri, mimi nimekuwa ni mpenzi wa basketball miaka yangu yote.
Sasa huyu sio timu Pazi.
Kwa hiyo nimekuwa nacheza cheza pale Pugu, kashinda tu, walikuwa na timu moja pale inaitwa Pazi pale. Ndio mchezo wangu mkubwa.
Okay.
Lakini of course kisha ingia kwenye uongozi humu, unachokiona tu pale kikubwa ni nini? Ni kwamba hoja yangu mimi ni kuona timu za mpira zote pale nchini zinapokabiliana na nchi nyingine kutoka nje Tanzania, tuone kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu hilo ndio thrust kubwa, na kila wakati namshukuru sana Rais Kikwete kwa sababu amejitahidi sana kujaribu kujenga eneo hili la michezo, hasa mchezo wa mpira wa miguu. Na si haba tulipofika tunaanguka hapa na pale, lakini sehemu kubwa tumejitahidi sana. Sasa mimi nadhani kwangu mimi hiyo ndio mtazamo wangu mkubwa. Kama ni timu ya taifa basi tushinde kila tunakokwenda. Kama ni timu hizi individuals, Simba, Yanga, basi kila wakipambana na nchi la nje huko tushinde. Hapo utaona tutakuwa nashangilia vizuri tu bila kujali.
Sawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa muda wako.
Thank you so much. Nashukuru sana.
Na huo ndio ulikuwa muda wetu na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mizengo Pinda. Napenda kushukuru kwa wasaa wake aliyotupa, na tunatumaini sote tumejifunza mawili matatu kuhusu nchi yetu na matatizo yanayokabiliana na sisi. Ni mimi Baraka Baraka kutoka Urban Pulse TV nikiwatakia kila la heri.